Nuru, jua kwamba kuna wale walienda wajarudi.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Nafurahia ndani ya nyumba ya two term. Nataka niseme hivi, na hii kitu munielewe kabisa kabisa. Nataka niseme hivi, sorry. Na hii kitu munielewe kabisa. Huyu mtu mwenye amepatikana pale State House, ambaye amepatikana mshale, huyu mtu msifikiri ni mchezo. Wakati wa Kenya, Mheshimiwa Rais Ruto ameruhusu wa Kenya waingie State House, na Rigathi Gachagua ndio mmoja hataki wa Kenya waende State House. Rigathi Gachagua ametumia huyu mtu, ametumia huyu mtu ili kuzuilia watu, ili kuzuilia watu kwenda State House, kuzuilia watu kwenda State House. Unaona, nataka niwaambie ukweli kabisa, maana Ruto alikuwa ameweka State House ni ya Wakenya, na Rigathi Gachagua ndio mmoja alisema ati Ruto amefanya State House kama soko. Saa hii sasa,
Tulia, kuna swali pale.
Who has the responsibility to protect the state house? Wacha nikwambie ndugu yangu,
Oda, oda, oda.
mimi nimesimama na nasema hivi, maana huwezi niambia hivi majuzi Rigathi Gachagua ametembea kwa mikutano akianza kusema ati Ruto amefanya State House soko. Haijamaliza muda tunaona mtu na mshale huko. Ilikuwa na njia gani? Bwana, muache kutuficha. Wakenya tunafunguka macho. Ninajua watu wa one term hawawezi kubali, lakini ukweli ni wakati State House imeruhusiwa vijana waingie huko, tumeona wapinzani mpaka kina Kalonzo Musyoka wakianza kusema State House imefanywa soko. Kwa hivyo huyu mwenye ameenda pale State House ameharibia, ameenda kuharibia wenye wanaenda kutembea State House. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, tuache kudanganyana. Hii siri, hii ni siri fiche, na Rigathi Gachagua na wenzake wanajua, wanajua, si ati hawajui. Rigathi Gachagua yeye ndo mmoja mwenye alikuwa anaamkia wapi akisema Raila Amolo Odinga. Rigathi Gachagua, gari ya Raila Amolo Odinga ikipigwa nini marisasi, Rigathi Gachagua alikuwa deputy president. Msikuja kutupakia Rigathi Gachagua mafuta na mnamjua ni mchafu. Na nakuambia Rigathi Gachagua, utakoma kina mama, utakoma kina mama. Ukiwa deputy president ulikuwa unatukana kina mama. Saa hii umeanza kutukana kina Waiguru na kina Waiguru. Ninakuambia Rigathi Gachagua, utakoma kina mama, utawakoma. Wacha kuweka mdomo kwa wamama, enda upigane na wanaume, wachana na wanawake. Hata Gladys Wanga anakunyoroshanga. Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, tumekuchoka, tumekuchoka kama shida. Na si hatuwezi kubali mtu mmoja ndio angaisha wa Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua yeye hana chochote kwa taifa letu, hana chochote. Na ukweli ni Rigathi Gachagua atakoma kina mama, atawakoma. Hatutakubali mama zetu wenye wametuzaa hawa wanaanza kutukana na mtu kama Rigathi Gachagua. Hana heshima na ni kiongozi, hana heshima. Mahali popote amekaa ni kutukana kina mama. Mimi nitasimama kwa pengo la kina mama na nasema wamama wapatiwe heshima yao, wapatiwe heshima yao. Hatakubali tuone ujinga ati mtu anajiita kiongozi na hana heshima kwa maneno, hana heshima kwa maneno. Kwa hivyo nataka niseme hivi, nataka niseme iwenye unyosema Waiguru haizi pita, alishapita. Hiyo ni mchezo ingine hatuwezi kubali. Kwa hivyo mimi nataka niseme Waiguru ni governor na Waiguru ye anafanyia watu wa nini yake kazi. Kwa hivyo hii ati kusema sijui ati ni wilibaro ndogo, Rigathi Gachagua hauta shati wa Kikuyu down. Viongozi washakutoroka.